Kweli tulifanya makubaliano na Young Africans kuhusu uhamisho wa Eric Johora kutoka Aigle Noir kwenda Young Africans, na ulikuwa ni uhamisho wa moja kwa moja ambapo Young Africans walitakiwa kulipa pesa baada ya uhamisho kukamilika, lakini miaka 2 sasa inazidi na bado pesa haijalipwa na Young Africans.
Yenyewe ilikuwa ni kiasi gani cha fedha ambacho mlikubaliana wawalipe kwa ajili ya usajili wa mchezaji huyo?
Kwa mujibu wa vipengele vilivyomo mkataba tulionao kati ya Yanga Africans, kuna kipengele ambacho kinahitaji kufichana kutofichua baadhi ya vipengele kwenye mkataba ambacho ikiwemo kama upande mwingine alikuwa haujaridhia, lakini ukweli ni kwamba Young Africans bado hawajalipa pesa ya usajili.
Na makubaliano yalikuwa wawalipe pesa hiyo kwa pamoja ama kwa mafungu mafungu na kwa muda gani?
Makubaliano ni kwamba Young Africans walitakiwa walipe pesa zote baada ya usajili kukamilika, na usajili ulikamilika kwa muda mfupi tu, baada ya siku moja baada ya kutolewa na International Transfer Certificate, maanake Yanga ilitakiwa lipe pesa hizo. Na baada ya uhamisho na International Transfer Certificate kuweza kutolewa, tulifikiri kwamba Yanga italipa, haikulipa. Hiyo moja. Lakini pili, katika mkataba huo kuna endapo Young Africans ikimuuza au kumtransfer sehemu zingine au kwenye timu nyingine, Aigle Noir ina 5% ya pesa zote ambazo Young Africans ingepata. Kwa hiyo hiyo ni jambo lingine ambayo Young Africans wanatakiwa walipe, kwa sababu mpaka sasa hivi tunasikia kwamba imemhamisha kutoka Young Africans kwenda JKFC. Kwa Yanga pia inatakiwa tujulishe kwamba katika uhamisho huo imepata kiasi gani, na katika mkataba Aigle Noir ina asilimia 15 katika usajili huo wa mchezaji kutoka Young Africans kwenda Geita. Lakini zaidi na zaidi ni kwamba Young Africans hawajalipa malipo ya usajili wa Eric Johora kutoka Aigle Noir kwenda Young Africans.
Kwa hiyo ni kana kwamba Yanga Afrika wamekwenda kinyume na makubaliano ambayo mlikuwa mmekubaliana, na bila shaka mliwasiliana nao, waliwaambia nini? Na kama hawajajibu chochote, hatua gani ambazo mmepanga kuzichukua au mmezichukua mpaka kufikia sasa?
Tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara, tunaandika barua, na mara ya mwisho kuwasiliana ana kwa ana ilikuwa mwishoni mwa mwezi wa 9 ambapo tulikutana Dar es Salaam na kujadiliana nao, na tukaomba waweze kufanya malipo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hata mchezaji alikuwa ashahamishwa kwenda Geita FC. Lakini hadi sasa tuna mpango wa kuandikia barua ya mwisho Young Africans kuwajulisha kwamba tunahitaji malipo yaweze kulipwa. Endapo basi hapa mambo hayatakuwa vizuri, basi kwa mujibu wa mkataba tuliosainia kati ya Aigle Noir na Young Africans kuna vipengele ambavyo vinatajwa, wao wenyewe wanajua kwamba endapo malipo hayajalipwa kinachofuata ni kitu gani, na wao wanajua katika vipengele ambavyo